Mimi nilipoanzia mpira, nilianza mpira nikiwa mtaani kwangu Morogoro, kituo kilikuwa kinaitwa Jamhuri Ball Boys, niliendeshwa pale. Baada ya hapo nilielekea timu inaitwa Mwere Kids. Nilidumu pale Mwere Kids, niliingia 2013 hivi. Nikaingia pale. Nikacheza Mwere, nikabahatika kupata kucheza mashindano ya mkoa kama Airtel, Copa Coca-Cola. Na hapo ndipo nilipoanza safari yangu ya mpira, kama kufikia ndoto zangu kupitia mpira, kwa sababu nilipata nafasi ya kuchaguliwa timu ya taifa, ilikuwa ile ya Gaboni, lakini umri ulikuwa mdogo bado. Kaitwa timu ya mkoa ya Airtel. Tulivyokuja kushiriki Morogoro tulikuwa mabingwa. Yes. Na katika mchezo wa fainali mimi ndo nilifunga goli la fainali pekee, tulicheza na Ilala. Yes. Nikachaguliwa timu ya taifa kwenye kliniki ile ya kutafuta combination itaenda kushiriki Gabon.
Under ilikuwa ni under 17.
Ilikuwa under 17. Lakini umri wangu ulikuwa mdogo. Mwalimu akasema huyu umri wake bado, nikabaki. Nilivyorudi nyumbani, Azam alikuwa na kliniki yao, nikaenda kwenye kliniki yao. Kliniki ile ilipofanyika ilikuwa chini ya mwalimu Tom Legi. Kulikuwa na mzungu hapa Azam alikuwa anaitwa Tom Legi, anahusika na soka la vijana. Yes. Hapo ndipo mimi waliponiona Azam, na tukaja katika kliniki ya pili ambayo ilihusisha mikoa yote ambayo alitembea kuja kutafuta vipaji. Tukaja tukakutana hapa Chamazi, tukaanza kufanya trial ile, tukafanya trial, tukafanya trial ndani ya wiki moja. Akapata krimu yake. Baada ya kupata krimu yake, lilikuja swala la kuja kuingia camp. Lakini kwa kipindi kile Azam haikuwa na under 17, ilikuwa ina under 22, ambao under 17 na under 15 ni walikuwa wanaotokea nyumbani, kwa sababu camp kumchukua mtoto aliyekuwa chini ya miaka bado anasoma, kuna kuwa na vipengele vingi. Lazima asome, lazima chini ya wazazi. Kwa hiyo uwezo wangu na talenti yangu ambayo waliiona wakaiamini, wakanifanyia uhamisho wa shule, nikaja kusoma huku. Azam wakanivumilia, wakanisomesha elimu zote mpaka namaliza shule. Nikiwa kijana mdogo nilikuwa naenda shule, narudi nafanya mazoezi, naenda shule, narudi nafanya mazoezi. Basi Azam ndo situation ya Azam ilikuwa ni hiyo. Waliniona kwa Morogoro, nikafikia mpaka nikaja hapa, wakawa wananisomesha, wakanivumilia, nikawa nakuwa, nimekuwa, wakaanza kuniamini, kunipa mechi za under 20 chini ya kocha Mingange. Nikawa nacheza, nimecheza, nikabahatika kupata nafasi tena ya kujiunga na Serengeti Boys ambayo ilishiriki mashindano ya AFCON hapa hapa nchini. Nilicheza kwa mafanikio ile timu kwa sababu nilikuwa napata nafasi ya kucheza chini ya mwalimu Oscar Milambo. Maisha yamebadilika kutokana na ukiwa timu kubwa, kwanza lazima discipline iongezeke, kwa sababu mambo yanafanywa kwa muda, lazima uzingatie muda, pia lazima ujitume, lazima uwe na heshima kwa wakubwa wako, lazima ufate kile unachoambiwa, uwe right muda wote, kwa sababu unapokosea utaonekana kuwa ni mdogo, bado haustahili kupanda kule. Kwa hiyo lazima uwe na discipline ya kutosha, zingatia muda, heshimu kila mtu. Hivyo kwanza ni nidhamu, mazoezi, kumuomba Mungu, kujituma, kwa sababu bila kufanya vizuri, bila kumuomba Mungu, bila kuwa na nidhamu nzuri, hamna mtu atakayekupenda.
Sasa ambao niliupata, ambao kwanza ulinikatisha tamaa mimi mwenyewe. Nilicheza mpira vizuri, kuna mechi nilicheza mpira vizuri, nikapata viatu, nilipewa viatu, zawadi ya viatu vipya. Nilikuwa sina viatu kwa sababu nikiwa na viatu nyumbani vinafichwa au vinagawiwa kwa mtu, ili mradi tu nisicheze mpira. Lakini wazazi, narudi nyumbani wakawa wanamletea taarifa, wanapeleka sasa taarifa nyumbani kutokana na mimi jinsi nilivyocheza. Akasema hapana, hamna mchezaji kama Tepsi, hamna mchezaji mwenye mwili ule. Nilikuwa mwili mdogo sana. Akaniambia hamna mchezaji ambaye mzuri mwenye mwili kama wake. Nikarudi nikamwambia nimepewa zawadi hii, nimecheza vizuri. Akaniambia hapana. Vile viatu vikachomwa moto. Nikakata kabisa tamaa. Wazazi walikuwa hawaamini kwenye talenti yangu, walikuwa wanaamini sana nisome. Kuamini kwa elimu ndio ufunguo wa maisha, basi nitafanikiwa kupitia elimu. Lakini nilikuwa napenda mpira. Mama alikuwa ananisupport nicheze mpira, lakini baba alikuwa hataki kabisa mimi kusikia nacheza mpira. Yaani katika kitu ambacho najivunia na huwa nafurahia wakati wote nikikutana na yule mchezaji ambaye nilikuwa namsikia, sikuwaza kuja kucheza naye wala kuonana naye hivi tukiwa uwanjani, nikipambana naye labda kwa timu tofauti au kwa aina yoyote ile, basi ni kitu ambacho kinanipa faraja kwa sababu naona nimefikia nusu ya malengo yangu. Redioni, Bobani, Nyoso, Mgosi, Ngasa, kina Kanavaro, kinayo ndani, Kaseja. Kwanza kabisa jina ambalo sipendi kuitwa ni Messi. Shabiki yake mkubwa tu. Lakini jina ambalo sipendi kuitwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu sikuitwa hilo jina katika makuzi yangu ya mpira, ni Messi. Kwa sababu Messi, vitu anavyovifanya Messi ni maajabu, kwa sababu kwa kawaida kufanya mambo ya Messi kuyafikiria tu ni ngumu. Ni mchezaji klasiki sana. Nitafanya baadhi, lakini kuna mengine. Sasa inategemea na wewe mwenyewe upendo wa jina. Kuna upendo wa jina alafu kuna style of play, inategemea sasa. Lakini vitu anavyofanya Messi ni vikubwa. Mimi naingia zaidi ya mara 50, 100. Kwa hiyo kujifananisha na Messi kwangu mimi ni kosa. Nawashukuru kwa support yao kwa sababu bila wao sio mimi. Naishukuru timu yangu kwa sababu bila wao sio mimi. Wananisapoti, wananielekeza, wananionyesha, wananipa nguvu ya kupambana kila siku, wananipa maelekezo ya kuishi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nawashukuru kunikubali uwezo wangu, kuniamini na kunipa nafasi ya kucheza. Ni jambo zuri kwa sababu katika umri wangu kupata nafasi ya kucheza katika timu kubwa sio rahisi.